E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na D-Voice kama ambavyo nimekuambia. Zuchu bwana, sasa hivi ni moja kati ya watu wanaotumia nguvu zake zote kuhakikisha kwamba D-Voice anafika sehemu fulani. Msanii ambaye amesainiwa pale Wasafi, na yeye bwana apate mashabiki, nyimbo zake ziwe viral, afike hata hatua robo ya kile ambacho Zuchu amekifanya mpaka sasa hivi kwenye muziki wake. Kwa hiyo Zuchu kiukweli anaposti sana challenge mbalimbali akiwa na D-Voice, zingine akiwa peke yake, anaimba nyimbo za D-Voice na nini na kufanya kuwa watu wamfahamu zaidi, wale mashabiki zake wa nje na ndani ya Tanzania, mashabiki wa Zuchu waweze kuelewa kwamba bwana kuna kitu kipya kimeweza kusainiwa au kimeweza kuletwa pale Wasafi na kinahitaji sapoti yao wale mashabiki wa Zuchu. Kwa sasa hapa bwana Zuchu ameposti na waja kama kawaida yao, maneno ni mengi maneno ni mengi, maneno ni mengi sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba D-Voice kuna uoga fulani hivi, hajiamini mbele ya Zuchu au kwa kuwa ni mke wa bosi. Huyu akaja akasema amshike bosi, amlipishe faini. Kwamba eti akimshika tu Diamond Platnumz anamlipisha faini. Kwa sababu kwamba wa hivyo gari ikishika moto wacha kabisa. Kwamba bwana mtu muogaoga hivyo, gari ikishashika moto si mchezo. Akaja akasema bado anasoma mchezo taratibu. Ngoja zoe mambo, hapo ndipo utaona. Kwa sababu kwamba dogo akishamzoea huyo Zuchu, kwamba dogo ukishamzoea huyo Zuchu mpe mimba. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sema mjuba tall hata aonekani hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba kamependeza kenyewe kazuchu. Kwa sababu kwamba hizi ndo nyimbo tunazozitaka. Anasema mbona hata ukiwa chooni unajikuta mpaka unaimba mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba kama wasinge niloga ningekuwa natolewa mwiba. Unaona bwana, na kamtagi pale na boyfriend wake. Kwa sababu kwamba Zuchu wewe ni kiboko kwa kuimba ise. Anasema umemfunika Rema mrefu. Huyu akaja akasema pia by the way huyu jamaa wanadai anafanana sana na Rema, msanii wa Nigeria, lakini sasa kasoro tu kwamba huyu jamaa ye ni mrefu, ndio maana wanasema kwamba umemfunika Rema mrefu. Yakaja akasema new kid on the block. Anasema kwamba is super cute. Yakaja akasema sijutii kabisa kuwa shabiki wako, na kupenda na kupenda na kupenda, najionea wivu Zuchu wangu. Yakaja akasema what a melody of Zuchu, umeua sana ise. Yakaja akasema Zuchu ukivaa hivi kila siku inakuwa ni raha mno. Kwa sababu kwamba umependeza sana hapo Zuchu, kipenzi cha mwanangu. Kwa sababu kwamba huyu akisimama na Selemani itakuwa ni comedy. Yakaja akasema Selemani aliletewa meza. Yakaja akasema D-Voice inabidi ajifunze kucheza, hajachangamka kabisa cause huna staili za kudansi kwa jukwaa. Yakaja akasema alikuwa anainama inama tu chini anainuka juu, chini anainuka juu. Utafikiri anaimba sakafu. Kwamba utafikiri anaimbia sakafu. Do. Eti watu, eti Rema, eti huyu jamaa bwana, D-Voice alikuwa anainama na kuinuka juu, anainama na kuinuka juu. Utafikiri anaimbia sakafu. Yakaja akasema kweli huyu jini ameua sana humo. Kwa sababu kwamba Rema wa Tanzania I love you. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba akishiba anakupa pole, sio? Kwamba ukishiba anakupa pole, sio? Yakaja akasema kalifanyie kazi hilo mzee. Akishiba mwanamke wako mwambie pole. Kwa sababu kwamba sasa ndo mumvalishe Rema wetu miwani ya kuchomelea. Kwa sababu kwamba kuvaa tu jamani, upewe maua yako Zuchu. Kwa sababu kwamba talented Zuchu. Kwa sababu kwamba mashallah, hizi ndo radha nilizozimisha kutoka kwako. Unajua mpaka unajua tena, Zuchu for life. Kwa sababu kwamba Rema ni wangu, alafu ulivyo mrefu sasa. Yakaja akasema Rema featuring Ayra Starr. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu mpinde zaidi mdogo wako.
Mpinda au mpende zaidi. Yakaja akasema Zuchu umenenepa sana mashallah. Yakaja akasema kwamba kivazi chako kizuri sana Zuchu. Kwa sababu kwamba mpaka sasa hivi hii ndo ngoma kali. Kwa sababu kwamba mbona kama ameendana sana hivi jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu wewe ni hatari, hii nyimbo nimeisikia mara 100. Yakaja akasema dada Zuchu unajua sana, nakupenda sana, unajua sana kuimba. Kwa sababu kwamba ngoma ni kali sana, mmeweza mpaka mmeweza tena. Kwa sababu kwamba mmetisha sana baby Zuchu. Yakaja akasema kwamba all the way from USA. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba muje mchukue na furniture. Yakaja akasema alafu Divoice wetu viatu vinambana na hamsemi jamani. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema naona wote hamjisikilizi vizuri, hamna ujumbe humo. Kwa sababu kwamba I can't wait to do a song with you. I love you so much. I'm from Niger. Akaja akasema kwamba ujue Zuchu umefunika sana kwenye hii album. Akaja akasema amependeza sana, malikia wa sauti tamu. Anasema hakuna wa kukuzidi Zuchu kwa hapa Bongo. So kila mmoja ana mashabiki zake, kwa sababu kwamba malikia wa sauti okay. Huyu akaja akasema kwamba tumtagi ili wamuibe. Akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumia? Haya bwana, kwa sababu kwamba Zuchu toka Wasafi basi usajili lebo mpya. Unisajili na mimi najua kuimba sana ila ndo hivyo sina support. Do Zuchu atoke Wasafi. Yakaja akasema huu dogo Rema mtupu. Anasema kwamba tuiombe wizara atupe verse kwenye wimbo wa taifa. Haya bwana, weka comment yako hapo chini na pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.